Usitazame kamera.
Mhm.
Sasa nisitazame kamera, kamera ndio inaniangalia imenifikia hapa mbele yangu, mimi nafanyaje sasa? Mbona nisitazame kamera? Umeona?
Itabidi utazame.
Yeah, sasa ndo hivyo nikawa najitahidi nikitazama kamera, nani kameraman ananiambia nimekuona hapa.
Ah, okay.
Narudia. Umeona? Yaani ni kama wewe ni mtu wa kawaida unaweza usifanye, maana kipindi hicho tulikuwa tunatukanwa sana yani.
Mhm. Ndio.
Tunatukanwa sana yani, natukanwa wewe nini? Kaka ni kamera hapo sijui hivyo matusi kama hivyo, lakini zote hizo ni changamoto. Umeona?
Hapo
Usijali, ulisema umetoa movie tatu, ya kwanza na ya pili.
Yeah.
Mapokeo yalikuwaje movie ya pili?
Ya mapokeo kwa mapokeo ya movie ya pili, japo nao nilishirikishwa, mapokeo ni mazuri sana tofauti na ya kwanza, sababu ile ya kwanza mapokeo hayakuwa makubwa sana.
Mhm. Kuna mapungufu yalikuwepo.
Yes, kuna mapungufu yalikuwepo pale, sababu kuna jamaa mmoja alikuja alitoka Dar, anaitwa James, alikuja kutusupport kushirikiana na yule mzee wetu yule.
Mhm.
Tukatoa ya kwanza, tukatoa ya pili, na sasa hivi sasa ni ya kwangu mwenyewe ya tatu inaitwa Kazumba, ya kwangu mwenyewe inaitwa Kazumba, na nahisi mwezi ujao tutaizindua Ihumwa pale mwezi ujao, inaitwa Kazumba.
Mhm. Ya tatu ya kwako mwenyewe umeifanya. Mhm. Okay.
tukirudi nyuma kwamba umesema kwamba ulikuwa unatukanwa kulingana na wewe unavyoangalia kamera na vitu kama hivyo, si ndio?
Yeah.
Ni kwamba mwanzo ulikuwa hamjawahi fanya mazoezi ya kwenda mbele ya kamera au hamjafanya mazoezi ya kufanya vitu kama hivyo?
Au ilikuwaje mpaka inafikia stage hiyo?
Tulifanya mazoezi, lakini kama unavyofahamu kwamba
Mhm.
Mhm.
wewe umetoka kusomea gari alafu ndo siku ya kwanza unakaa kwenye ile gari mle ndani mle.
Ndio.
Lazima utakuwa na kimuhemuhe.
Lazima uweke kimuhemuhe unakuwa nacho, unaona?
Ehe.
Na ukizingatia kwenye mazoezi tunafanya bila kamera, umeona? Kwa kundi letu sisi, japo kuna makundi mengine makubwa kule Dar kule, umeona? Hata hapa pa Dodoma yanafanya na nini na kamera.
Mm.
Sasa kulingana na ile hali kwamba tunafanya mazoezi bila kamera, alafu sikio kamera ni kubwa, umewekewa kamera, boom mic umewekewa, sijui vitu vingi pale, alafu naambiwa usitazame kamera pale mbele. Yaani kidogo ilikuwa ni shida sana kwa sababu kamera hii hapa inakusogelea mpaka hapo, unapigwa hizo shot, madirector wanajua. Umeona?
Mm.
Alafu mimi ndo nimesimama pale mbele pale. Sitaki, nakwambia fanya hivi na hivi. Alafu kamera iko pale.
Mambo ya close up.
Mambo ya close up ndo kama hivi. Yaani lazima kile kimuhemue kiwepo kile. Umeona? Utaongea sasa, utaongea utajisahau, utachungulia kamera pale. Yaani lazima.
Kwa wewe ilikuchukua muda gani mpaka uanze kuzoea sasa useme hapa nimekuwa pro kwenye kukaa mbele ya kamera?
Hiyo hali.
Yaani ni kutokana na akili yako mwenyewe sasa.
Mhm.
Umeona? Unaweza ukachukua siku moja na ukakaa vizuri mbele ya kamera ukafanya hivyo vitu.
Mhm.
Na inategemeana kwamba wewe unafanya vipi mazoezi. Kuna wale ambao wanafanya mazoezi mbele na kamera zikiwepo.
Mhm.
Kwa hiyo ukisimama hivi huogopi chochote yani, umeona? Na licha hivyo hata ukifanya mazoezi kamera isipokuwepo, ukiwa na akili, ukijua kabisa kwamba mimi nafanya hiki kitu, hiki ni kwa sababu yangu mimi mwenyewe, nafanya hiki
Mm.
Ndio.
sababu ya kuingizia kipato, lazima uwe serious na hicho kitu.
Mhm. Okay.
Nashukuru Mungu kwa sasa hivi yani siogopi kamera, siogopi chochote yani, nasimama popote pale. Yeah.
Umeniambia una miaka 2 kwenye movie. Je, kabla ya kucheza scene ya vigezo gani unatakiwa kuvizingatia?
Yeah, kabla ya kucheza sini, kwanza kabisa umakini.
Yeah. Ndio.
Kabla ya kucheza sini umakini. Alafu atakuwa ufahamu sini yenyewe mbona kuicheza, unaicheza katika hali gani.
Mhm.
Umeona? Hivyo ni vitu vikubwa kabisa yani, kwa sababu unaweza ukapewa sini alafu ukawa huna umakini. Umeona? Ukawa huna umakini kabisa kwamba nenda ukifika pale chukua kile kisu, ukichukua kile kisu fanya kama unamchoma lakini haukifikishi. Una vibrate mwili unakiangusha chini.
Mhm.
Kama huna umakini ukifika unaweza ukamchoma moja kwa moja.
Okay.
Okay.
Umeona? Vitu kama hivi hapo hivi.
Sasa unajua.
Asante, nimekuelewa. Mhm.